Baba Levo, mambo vipi?
Ndio. Niko vizuri sana, niko vizuri sana, nashukuru Mwenyezi Mungu, afya yangu iko salama, kila kitu changu kiko bomba. Yeah, hamna shida.
Bongo tangu lini?
Bongo tangu nilipopokelewa na Global, ilikuwa tarehe ngapi ile? Sikumbuki tarehe, lakini Global ndo alikuja kunipokea airport na kila kitu. Nimetoka gerezani, bra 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 exclusive.
Okay.
Yeah. Mpaka leo hii bado nilikuwepo, niko huku, na lengo la kuwepo huku ni kuhakikisha nafanya kazi zangu zote namaliza, kwa sababu nikirudi jimboni ni kwenda kufanya kazi za udiwani huku, kazi za huku zinaendelea.
Kwa muda wote ulikuwa bado upo?
Yeah.
Baba Levo, kazi zako za kimuziki kwa mwaka 2020 ziko vipi?
Kwanza kabisa mwisho wa mwaka 2019 baada ya kutoka gerezani nimeachia nyimbo karibia tatu ambazo moja ni inaitwa Kabugubugu ambayo ni ngoma zangu zile sasa za kuamsha popo, popo kamla popo. Ngoma yangu ya tatu ni Zipo ambayo ni Rayvanny featuring Baba. Aliahidi kwamba atauboost na nimeona kweli ameboost na shine naenda, au sio bwana? Kwa hiyo naona kabisa kwamba chemistry yetu imekaa vizuri. Kwa hiyo naona ni vyema tukafanya naye ngoma hata 2 3 4. Yaani huu mwaka 2020, yani mkizubaa mnaweza mkajikuta nimeachia nyimbo 20 30 kwa sababu nishavurugwa, au sio bwana? Nishavurugwa. Na lazima nifanye hivyo ili kuhakikisha najiwekea nafasi nzuri ya udiwani katika kata yangu ya Mwanga Kaskazini.
Okay. Kwa dalili yoyote ya kuingia Wasafi kwenye lebo ya Wasafi, kwa sababu Rayvanny, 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 tegemea kuona kufanya kazi na Diamond, labda hata kusainiwa kabisa Wasafi.
Yaani ukipata bahati ya kusainiwa Wasafi hiyo si unaona kama vile ni miujiza hiyo. Maana tumekaa na njaa miaka na miaka, njaa ishatupiga. Ukipata sehemu ya kupumua. Kwanza mimi nashangaga mtu anaingia Wasafi anasema nimeibiwa ile ile, alikuwa hana mia, umeibiwa nini? Umekuja mtupu hapa. Umekuja mtupu. Kwa hiyo still ni kwamba ukipata nafasi ya kujiunga na Wasafi au sio bana, hiyo ni kama vile umepata donge nono, kwa sababu wale jamaa wako serious kwenye promotion, vitu vya wana hela, wana kila kitu, wanazidi kila kitu. Kwa hiyo ukipata nafasi ile unasema alhamdulillah. Na mimi ndo niko najipendekeza ili kama ikiwezekana nisajiliwe. Sasa utafanyaje ndugu yangu? Mambo ya kuibiwa, umekuja mtupu. Wewe kwa mfano nanili mtu kama Harmonize aseme eti nimeibiwa, nimeibiwa. Alienda na nini pale? Aenda mtupu. Ameenda mtupu baba. Kwa hiyo all in all ukipata nafasi unasema inshallah unapiga kazi. Diamond ni tajiri, lebo yake ni tajiri, kwa hiyo naamini 100% ukipata nafasi hiyo unapumua. Ndio ningepumua kabisa. Na udiwani ningesema bana Zitto endelea na udiwani wako.
Okay. Kwa hiyo tutegemee kumuona Baba Levo akiendelea kujipendekeza Wasafi.
Yeah, kama wakinipa nafasi nitaendelea kuwa nao. Kama wakiona na wakera nitahama, nitaenda sehemu nyingine kwa Alikiba au kwa nani, ni kwa sababu lengo ni kutafuta namna ya kupenya penya uende. Au sio bana?
Okay.
Wakiona kama unawakaraisha unahamia sehemu nyingine kwenda kujipendekeza mpaka kuhakikisha unasogea, unapata walao, kwa sababu wote tunatafuta hela, wote tuna watoto, tunasomesha watoto na kila kitu. Levo alienda shule sikulipa cash. Niliwaambia aende kwanza, nitawatumia hela. Imepita wiki ya kwanza, wiki ya pili wakanipigia simu yule mwenye shule. Baba Levo, unatuma hela ya ada au si ndo tukutumie mtoto? Umeona bana. Kwa mwisho wa siku nikaona hili ni balaa. Umeona? Ni hatari. Umekusanya kusanya tu madeni tumelipa.
Okay.
Mtoto anasoma.
Pole sana. Najua tangu umetoka gerezani bado hujakaa sawa kiuchumi.
Yeah.
Basi mimi nikupe pole.
Ni kweli kwanza tangu nimetoka gerezani nilikuwa nadai miezi 10 na mpaka leo hii sijalipwa. Na maana miezi karibia 13 ni fedha nyingi sana. Yaani usipolipwa, kwa mfano unafanya kazi Global, usipolipwa mshahara miezi 13, yaani utanyooka. Lakini sasa kwa sababu sisi wengine tushakuwa masungura, miguu mingi, kwa ukipigwa mguu ukifa unafungua mguu mwingine, ukifa unafungua mguu mwingine kuhakikisha mambo yanakaa vizuri.
Okay. Baba Levo, kwanza mimi nikupe hongera tu kwa kazi zako hizo ambazo umezifanya kwa mwaka 2019.
Yeah.
Lakini pia hongera pia kwa kujiandaa kwa mwaka 2020 kwa kazi zako ambazo unasema kwamba wajiandae kupokea ngoma nyingi zaidi.
Yes. Yaani naachia manyimbo ambayo yatakuwa hayahesabiki.
Kama album.
Mimi album siachii kwa sababu sijui nitamuuzia nani. Sina mfumo wowote. Mimi naachia na vivuruga vuruga, watavuruga, tutakutana kwenye show huko. Shortcut. Nishawaambia sasa hivi tunaimba shortcut. Hatuimbi nyimbo za kwanza kutaka kupasuka makolomeo. Hatuimbi. Mambo sijui vitu gani unapanda juu sauti, ushuke. Hapana, sasa hivi tunaimba shortcut. Zipompilile papa, aya, zipompilile papa. Zipompilile papa, aya, zipom hivyo ngongingo, aya ya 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 wo wo wo, aya hivyo hivyo.
Nyimbo zinazochezeka huo huo.
Nyimbo zinachezeka dude na hela za shoni tunalipwa, tutalipwa sawa sawa na hao wasanii wengine.
Vile vile, yani hakuna msanii ambaye atanizidi hela eti kwa mfano twende kwenye show labda na hao wasanii ambao hatuwezi kufananisha na Diamond, Alikiba, sio na nani hiyo, au tayari washatupiga hatua. Hawa wengine wa chini tutanyoshana, sijui Mario, sijui nani nani. Nikisikia amelipwa tatu na mimi nataka tatu. Kama amelipwa mbili na mimi nalipwa mbili. Kama ni bure wote bure.
Haya bwana.
So Baba Levo bure eti yapi wala angalau haiwezekani. Kwa hiyo 2020 wakizubaa watajikuta nimeshaachia nyimbo mpaka 20 au 30. Kwa sababu nina nyimbo nyingi, nina manyimbo mengi, nina ngoma nataka nifanye na hela, ataipush na imeipush imeenda. Kwa sababu mimi manyimbo ninayo mengi, mengine yanachujia ndani. Yaani unasikiliza nyimbo mwenyewe haujaitoa, unasema hii ishachuja. Imechujaje Baba Levo hujaachia wewe?
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.